Tangu nianze kufuatilia maswala ya kigeopolitics duniani, sijawahi kumwona rais ambaye anadeka kama rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky. Huu ni ukweli kutoka ndani ya moyo wangu. Mara baada ya mapinduzi ambayo yamefanyika pale Syria na kumwondoa rais wa taifa hilo Bashar al-Assad ambaye ametimkia kule Urusi, tumeona mataifa mbalimbali duniani yakiendelea kupongeza kile ambacho kimefanywa na hilo kundi la ambalo linaongozwa na kiongozi ambaye alikuwa ni mwanachama wa Al-Qaeda Bwana Jolani, ambapo wameonesha kufurahishwa na kitendo hicho. Lakini maswali bado yanakaa ni mengi sana kwamba kwa nini mataifa mengi sana ya magharibi, viongozi wakubwa duniani tumeona wameendelea kufurahishwa sana na mapinduzi hayo. Nini ambacho kipo nyuma ya pazia? Ni ukweli kwamba Asadi alikuwa anafanya hao watu washindwe kutekeleza mipango yao pale nchini Syria, au kuna jambo jingine ambalo lipo nyuma ya pazia? Nadhani tuna kila sababu ya kufanya tafakuri tunduizi pamoja na stori nyingine zote ambazo tunazipokea, lakini ni lazima tufanye tafakuri tunduizi. Hakuna kiongozi yeyote mkubwa duniani ambaye amelaani kitendo ambacho kimefanywa pale Syria. Hili ndilo linalonipa wakati mgumu sana kuweza kujua ni nini ambacho kinaendelea, nini kipo nyuma ya mapinduzi ya pale Syria. Sasa kwa nini nilianza na kwamba moja kati ya viongozi ambao wanadeka sana duniani ni pamoja na rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky. Kitendo cha viongozi mbalimbali duniani kuonesha wamefurahishwa na kile ambacho kimefanywa pale nchini Syria kimemkwaza sana rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky ambaye ameamua kumwaga mboga, ambapo amechapisha kupitia katika ukurasa wake wa X maandishi haya yafuatayo. Maandishi haya yanatoka katika kinywa cha Bwana Volodymyr Zelensky. Matukio nchini Syria yanatoa mfano wa wazi wa kwa nini Ukraine inahitaji usaidizi ambao hauyumbiyumbi na imani ya washirika wetu. Kila mtu anaona umuhimu wa Ukraine na vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Kuanguka kwa utawala wa Asadi hakukuwa tu matokeo ya nguvu ya vikosi vya upinzani, lakini pia ilifanyika kwa sababu Urusi haina askari wa kutosha huko. Kwa nini? Kwa sababu jeshi lote la Urusi lililo tayari kwa mapigano kwa sasa lipo kwenye eneo la Ukraine. Hii inaonesha wazi kwamba jeshi lote na himaya hii bandia kwa sasa linaendesha vita dhidi ya watu wa Ukraine. Vile vile tayari vinatokea katika bara la Afrika. Tunajua kwamba mamluki wa Wagner wamekuwa wakifanya kazi kubwa sana barani Afrika. Tunajua ni wapiganaji wangapi wa Wagner ambao wameondolewa nchini Ukraine. Urusi inataka kuanzisha tawala zake barani Afrika ili kushawishi bara hilo kwa kutumia vikosi vya Wagner kwa madhumuni haya. Ndiyo maana ni muhimu leo kwa nchi zote ambazo zinathamini amani bila vita, zinazothamini usalama wa mataifa ya Ulaya, Marekani na nchi nyingine duniani kote, viongozi wa kimataifa kuelewa mtazamo huu. Sasa hapa kuna mambo mengi ambayo tunaona yanataka kuamuliwa. Anaendelea kuongea, anasema uimara wa Ukraini ndio utaamua iwapo jeshi la Urusi litaendelea kuwa imara. Ikiwa Ukraini itaanguka, Putin atarudi Syria kulipiza kisasi, kwa Afrika vile vile na katika maeneo mengine mengi ambayo yatamvutia Bwana Vladimir Putin. Ninaamini ni muhimu kwa kila mtu kuelewa jambo hili. Umoja ni lazima uwe kote Ukraini, kwa sababu Ukraine ni ufunguo wa mafanikio ya pamoja ya dunia, mafanikio ambayo yanaunganisha na umoja ambao unaleta mafanikio. Kauli hii imezungumzwa na Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky akisema kwamba Urusi imeshindwa kufanya jambo lolote pale Syria kwa sababu wameelekeza nguvu zao katika taifa la Ukraine. Kwa hiyo Urusi akimaliza vita yake au akimaliza mipango yake pale nchini Ukraine, atarejea pale Syria ambapo atakwenda kulipiza kisasi cha mapinduzi yaliyofanyika pale nchini Syria. Naomba nisiongeze neno lolote lile, ila ninahitaji sana maoni yako hapo chini kwenye comment section, wewe mwanafamilia wa Yuhoma Media Crew, kwa namna ambavyo umekuwa ukifuatilia masuala ya geopolitics tangu tumeanza kuripoti. Maneno haya ya Bwana Volodymyr Zelensky wewe unayazungumziaje?
Komenti yako ndiyo itakayosaidia kutengeneza story ambayo inafuata. Tukiachilia mbali taarifa hiyo, nimekutana na taarifa nyingine ambayo inamhusu huyo huyo rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky ambaye amesema anatarajia kumpigia simu rais wa sasa wa 46 wa Marekani Joe Biden ili wajadiliane matarajio ya Ukraine kujiunga na NATO. Ifahamike rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky alikutana na rais mteule wa Marekani Donald Trump jijini Paris, lakini anasema mazungumzo ya kina kuhusu NATO ni muhimu zaidi kufanywa na Joe Biden kwa kuwa bado ndiye ambaye anashikilia madaraka pale nchini Marekani. Ukraine inaona wanachama wa NATO kama dhamana muhimu ya usalama dhidi ya Urusi, ingawa Moscow yenyewe imeendelea kusema azima hiyo ni sababu kuu ya kuzuka kwa mgogoro kati ya Ukraine pamoja na Urusi. Timu ya Donald Trump haionyeshi nia kubwa ya kuunga mkono wanachama wa Ukraine katika muungano wa NATO, huku wakihimiza hatua za utawala wa sasa kuharakisha kupeleka silaha zaidi nchini Ukraine kabla ya muhula wa Biden kuisha mwezi ujao. Hadi sasa Biden amekataa madai ya Kiev akisema kwamba Ukraine haiko tayari kujiunga na umoja huo. Hata hivyo, vyombo vingine mwezi Oktoba vilisema kwamba kuna dalili za awali zinaonyesha kwamba rais wa Marekani huenda akakubali kulisogeza mbele ombi la Ukraine la kujiunga na NATO kabla hajaondoka madarakani mwezi Januari. Ukraine yenyewe imesisitiza kwamba wanachama wa umoja huo wa kijeshi ndiyo dhamana pekee ya kweli ya usalama katika taifa hilo na kwamba Kiev haitakubali mbadala wowote ule au uwakilishi wa namna yeyote ile. Wanahitaji wanachama kamili. Ifahamike, baada ya mkutano wa viongozi wa Ukraine nchini Ufaransa, Trump alitoa wito wa usitishaji mapigano mara moja na kuanza mazungumzo kati ya Kiev pamoja na Moscow. Kwenye chapisho ambalo alichapisha kupitia katika mitandao ya kijamii, Rais mteule wa Marekani alisema China inaweza kutusaidia kurejesha amani ambayo imepotea kati ya Urusi pamoja na Ukraine. Hapo napo ninahitaji maoni yako ili tuje tuyatengenezee story ambayo inafuata. Mtazamo wako ni upi kuhusiana na maombi ya Bwana Volodymyr Zelensky kuwa mwanachama wa NATO? Nukta ya taarifa ambazo nimezikusanya jioni ni ile ambayo inahusiana na yale ambayo tumeyazungumza kwa kipindi kirefu zaidi. Mara ya kwanza wakati Special Military Operation inaanza na wa Magharibi kuisaidia Ukraine, walikuwa wanajinadi wakisema hivi: sisi tunaipa msaada Ukraine wala hatuikopeshi hata kidogo. Sisi tukawa tunazungumza hapa hapa pamoja na ninyi familia yote, tukawa tunasema Marekani hajawahi kuwa na huruma hata kidogo ya kusema atachukua fedha mfuko wa kulia halafu aipeleke mfuko wa kushoto pasipo jambo lolote. Lazima kuna jambo linaendelea. Sasa Kiev wameanza kutema ndoano wao wenyewe, wanazungumza ukweli ambao waliuficha, ukweli ambao umewatesa kwa kipindi cha miaka miwili na nusu. Kiev imefichua masharti ya mkopo wa dola bilioni 20 ambao unatoka Marekani. Pesa hizi ni sehemu ya mkopo wa dola bilioni 50 kutoka kwa nchi wanachama wa G7 ambao wanategemea mali za serikali ya Urusi ambazo zimezuiliwa na wa Magharibi. Serikali ya Ukraine imeidhinisha masharti ya makubaliano ya mkopo wa dola bilioni 20 kutoka benki ya shirikisho la fedha la Marekani FFB kama mkopo ambao wataulipa kwa muda wa miaka 40 ambao utaungwa mkono na faida kutoka katika mali za serikali ya Urusi ambazo zimezuiliwa. Yaani kifupi ni kwamba Ukraini wanajitia kitanzi cha miaka 40 kuwa chini ya utawala wa Marekani. Huu ni sehemu ya makubaliano mapana ya mkopo wa dola bilioni 50 kutoka kwa nchi wanachama wa G7, ambapo nchi za Umoja wa Ulaya EU zimetenga dola bilioni 20 na dola bilioni 10 zitagawanywa kati ya nchi za G7, Uingereza, Japani pamoja na Canada. Pesa hizi zitahamishwa katika mfuko wa kusaidia rasilimali za uwekezaji katika uimarishaji Ukraine au kuirejesha Ukraine ambao umeundwa na Benki ya Dunia tarehe 10 kwa ajili ya taifa la Ukraine. Uhamasishaji huo pia unategemea makubaliano ya ununuzi wa ile dhamana ambayo inatoka pale nchini Ukraine, kwa maana ya Ukraine watoe hiyo cheti cha kuwa wamepokea hizo fedha, FFB pamoja na shirika la Marekani la maendeleo USAID pamoja na dhamana ya mkopo na makubaliano ya malipo kati ya Ukraine pamoja na USAID.
Kwa mujibu wa makubaliano, Wizara ya Fedha ya Ukraine itatoa cheti cha deni kwa FFB ambacho kimedhaminiwa na USAID. Mkopo huu wenye kiwango cha riba asilimia 1.3 pamoja na kiwango cha wastani cha sasa, basi utalipwa kwa kutumia riba ambayo inapatikana kutokana na mali za serikali ya Urusi ambazo zimezuiliwa. Marekani na washirika wake wamesitisha mali za thamani ya takribani dola bilioni 300 kutoka Benki Kuu ya Urusi kufuatilia mabadiliko ya mzozo wa Ukraine mwezi Februari. Mnamo Juni, nchi za G7 ziliahidi kutoa mkopo wa dola bilioni 50 kwa Kiev kwa kutumia mali ambazo wamezizuia za pale Urusi. Moscow imekuwa ikitoa tuhuma za moja kwa moja kwamba jambo hilo ni ujambazi kama ujambazi mwingine na kwamba kutumia fedha hizi litakuwa ni kinyume na sheria na itaifanya Ukraini iwe katika hatari zaidi. Wizara ya fedha ya pale Urusi imeonya kwamba itachukua hatua za kulipiza kisasi, ikiwa ni pamoja na kuchukua hatua dhidi ya mali za wawekezaji wa magharibi ambazo zinashikiliwa pale nchini Urusi. Hatua hii ni sehemu ya mkakati wa utawala wa sasa wa Marekani kuimarisha juhudi za vita na Kiev, ikiwa ni pamoja na kifurushi kipya cha msaada wa kijeshi wa dola milioni 725 kwa Kiev na mzunguko mwingine wa kuweka vikwazo katika taifa la Urusi. Kwa hiyo haya ndiyo ambayo yanaendelea huko. Uzuri ni kwamba sasa hivi wao wenyewe wameanza kuyazungumza yale ambayo walikuwa hawayazungumzi, ambayo sisi tulikuwa tunayaongea kwa kipindi kirefu zaidi. Kwa sasa tunaona wameamua tu kuzungumza, maana siku zote wanasema ukweli humweka mtu huru.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.